Yasipatikane matunda. Maana yake hilo tamko shetani anaweza akalitumia, kwa sababu kuna nguvu katika matamko. Kama Mungu alitamka matamko, mbingu ikawa na vitu vikawa, maana yake shetani anajua nikitamka laana inakuwa kwa huyu mtu. Wengi wametamkiwa maneno, matamko yakabeba maisha yao, wakaishi sawasawa na yale matamko. Lakini leo Yesu Kristo ana neno juu yako. Ana neno juu yako wewe ambaye umetamkiwa matamko na yamekukwamisha maisha yako. Unajitahidi upige hatua, ndani yako unasikia kabisa kwamba mimi ni mfanyabiashara na Yesu anasema, lakini upige hatua. Kila unapojaribu kupiga hatua unarudishwa nyuma. Unasema jamani, inakuaje? Basi nijaribu hata kuuza mkaa. Unauza mkaa, wiki ya kwanza, wiki ya pili, mambo yamekuwa magumu, umefunga. Unasema jamani, inakuaje? Basi nijaribu kuuza karanga. Unauza karanga, wiki ya kwanza, ya pili, mtaji umekatika. Unasema hivi, haya mambo yanaendaje? Oh, ngoja niombe. Unaingia kwenye maombi, kufunga na kuomba. Mungu, ninakuomba sasa nipe biashara ya kufanya. Mungu anasema biashara nilishakupa. Unaingia tena kufanya biashara, unajikuta mambo yanakwama. Kwa nini? Kwa sababu yako matamko yalitamkwa kwamba akifika wakati wa kufanya biashara asistawi, asiongezeke, asifanikiwe, hawe wa kupata hasara. Lakini leo nina habari njema, hayo matamko leo yanatenguliwa kwa jina la Yesu Kristo. Na leo unakaa kwenye nafasi yako, leo unakaa kwenye nafasi yako kwa jina la Yesu Kristo. Leo unakwenda mahali ambapo Bwana amekusudia uende, unakwenda mahali alipokusudia ukae, unakaa. Leo unapokea kile ambacho Bwana amekusudia. Haleluya! Kama kuna mtu amekaa kwenye kazi yako, Mungu alikusudia ufanye kazi fulani, alafu shetani akatamka matamko akamweka mtu kwenye nafasi yako, ninasema leo mkono wa Bwana unanyoshwa na yule mtu anaondoshwa, unakwenda kwenye nafasi yako. Ikiwa ni mwanaume ambaye Mungu amemkusudia kwenye maisha yako na adui ameweka matamko ili usikutane naye, ili usiolewe naye, leo ninatamka unakwenda kwenye ndoa yako, unakwenda kuoa, unakwenda kuolewa kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, kwa damu ya mwana kondoo, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Unakwenda leo, unakwenda leo, unakwenda leo kwa damu ya mwana kondoo, unakwenda leo, kwa maana Bwana ana neno juu yako la kukuvusha leo mahali ulipokwama, mahali uliponaswa, mahali ambapo bibi yako alikutamkia usistawi. Leo ninatengua hayo maneno ya bibi yako, unastawi leo kwa jina la Yesu. Mahali ambapo babu yako wa ukoo yule aliyemchawi alitamka mabaya kwako, leo natengua hayo maneno ya babu yako kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo aliyotamka usifanikiwe. Mahali ambapo mchawi wa kwenye familia alitamka usistawi na kuongezeka, leo natengua hayo maneno ya mchawi kwenye familia kwa mamlaka ya jina la Yesu. Leo ninatamka ufanikiwe, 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 ufanikiwe kwa mamlaka ya jina la Yesu. Mahali ambapo mchawi wa kijiji alitamka laana, alitamka laana, leo ninatamka ufanikiwe, ufanikiwe, ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mahali ambapo mganga wa kijiji alitamka laana, alitamka laana, usifanikiwe, ninatamka ufanikiwe kwa jina la Yesu. Mahali ambapo familia ilitamka mabaya dhidi yako, leo ninatamka ufanikiwe, ufanikiwe kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka baraka, ufanikiwe, ustawi, uongezeke, umiliki fedha na mali, ukatawale, ukatawale, ukatawale kwa jina la Yesu, ukazae na kuongezeka, na kutamkia uzao, na kutamkia uzao, ukazae, ukazae, ukazae na kuongezeka, ukamiliki watoto, ukakumbatia watoto kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, ukajenge, ukajenge na kuishi kwenye nyumba yako, na kuishi kwenye nyumba yako kwa jina la Yesu Kristo. Ninatamka afya, ninatamka uzima, ninatamka uzima. Pokea afya, pokea uzima kwa jina la Yesu Kristo. Aliyekutamkia laana tangu tumboni.
Tangu tumboni, hiyo laana tangu tumboni naifuta, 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 naifuta hiyo laana uliotamkiwa tangu ukiwa tumboni mwa mama yako, mwa mama yako, naifuta hayo matamko, nayafuta kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Waliotamka laana tangu ukiwa tumboni kwamba wewe usistawi, wakakuwekea vikwazo vya muda na majira, leo nafuta hiyo laana tangu ukiwa tumboni. Natamka baraka na kutamka baraka leo. Ninafungua milango ya baraka, ninafungua milango ya baraka sawa sawa na Isaya sura ya 60 mstari wa 11, na malango yako yatakuwa wazi. Leo malango yako ya baraka nayafungua, nayaweka wazi, nayaweka wazi, nayaweka wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, nayaweka wazi, nayaweka wazi, nayaweka wazi, nayaweka wazi, nayaweka wazi, nayaweka wazi kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu, kwa damu ya Yesu. Na kutamkia mafanikio. Lazima ufanikiwe, lazima ufanikiwe kwenye kila eneo, kwenye kila eneo, kwenye kila eneo. Na kutamkia mafanikio, na kutamkia mafanikio. Ufanikiwe, ufanikiwe kwenye uchumi, ufanikiwe kwenye huduma, ufanikiwe kwenye hatua, ufanikiwe kwenye uzazi, ufanikiwe kwenye kumiliki na kutawala, ufanikiwe. Kibali, kibali, kibali. Natamka kibali, natamka kibali, natamka kibali kwa jina la Yesu, kwa damu ya Yesu. Natamka kibali kwako, kibali cha Bwana kiwe pamoja na wewe, kiwe pamoja na wewe kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo, kila uendapo. Kibali cha Bwana na Mwokozi Yesu Kristo kiwe pamoja na wewe kila uendapo, kwa jina la Yesu.